Na kwenye mkoa wenu mkipendana zaidi mtakwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Suma, jiandae Mheshimiwa Kasinge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi nami niweze kuchangia bajeti hii ya serikali kuu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na afya njema tangu kipindi cha mwaka 2020 mara tu baada ya kuapishwa nilianza michango yangu hapa, lakini pia nimeuliza maswali ya kutosha. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa alikuwa pamoja nami wakati wote, alinishika mkono, hakuniacha. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana wizara hii ya Fedha na Mpango wa Serikali kwa namna ambavyo inafanya kazi nzuri na njema sana, na ni wizara ambayo ni sikivu. Ninawapongeza sana kwa namna ambavyo mnachapa kazi vizuri. Kaka yangu Mheshimiwa Mwigulu, kaka yangu Kalumbu hapo pamoja na naibu waziri, lakini na kaka yangu waziri wa mpango, mnafanya jambo jema sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana wanawake wa mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote kwa jinsi ambavyo walinichagua mimi, walikuwa na imani na mimi. Ninawashukuru kwa upendo wao mkubwa, wilaya ya Kyela, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbeya mjini kwa Mheshimiwa Spika, Mbeya vijijini, Mbarali, Chunya na Busokelo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia ninaishukuru kamati kuu ambayo ilikaa ikawa na imani na mimi, wakapendekeza ama waliteua jina langu kuwa niwe mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya. Ninaishukuru sana kamati kuu, Mwenyezi Mungu asiwapungukie, awe pamoja nanyi wakati wote na ambapo mnapofanya majukumu yenu, akawape kila mahitaji ya mioyo yenu pamoja na familia zenu. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee sana nimshukuru Mwenyezi Mungu namna ambavyo ameendelea kutulinda na kuwalindeni nyinyi viongozi wetu ambao mnatuongoza hapa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Spika Daktari Tulia Ackson namna ambavyo alikuwa akiongoza bunge hili ambalo tunakwenda kumalizia. Lakini Mheshimiwa wetu Daktari Tulia Ackson ambaye anakwenda kuwa mbunge wa Uyole, mbunge wa jimbo jipya la Uyole, ninampongeza maana yeye hana mpinzani yoyote kulingana na majukumu yake anayoyafanya. Mbeya tuna imani naye sana. Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika Azzan Zungu kwa kazi unayoifanya hapa bungeni. Umekuwa ukituongoza vizuri sana, umekuwa ukisimamia bunge vizuri sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Ilala jinsi ambavyo mlipata maono ya kumchagua Mheshimiwa Zungu kuwa mbunge wenu. Hamkufanya makosa, mlitenda haki. Ninawaomba sana wananchi wa Ilala, endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Zungu, mumchague tena arudi hapa bungeni ili aendelee kufanya kazi zile ambazo Mwenyezi Mungu anamuongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nipongeze sana hii kwa mara nyingine tena, nipongeze wizara hii. Mwenyezi Mungu alinipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii kuishauri serikali kwa namna ya ulipaji wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishauri serikali kwa sababu wananchi walio wengi hawajui ni kwa nini wanalipa kodi na hiyo kodi wakilipa inakwenda wapi. Nikashauri serikali hii ya kwenye wizara hii, nilishauri kwamba uanzishe mpango wa elimu kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, ili Mtanzania huyu kadi anavyozidi kujenga imani, anavyofundishwa kwamba ni kwa nini analipa kodi, anakuwa hana kinyongo chochote anavyotoa kodi, anajua kodi ndiyo ambayo inaleta maendeleo ya taifa letu hili la Tanzania, inajenga mabarabara kwenye upande wa afya, kwenye upande wa elimu, miundo mbinu ya namna yote na mambo mengine mengi. Ninaipongeza sana serikali kwamba ililipokea hili kwa upana sana. Ninaipongeza kwa sababu wamekwenda kuanzisha rasmi somo la biashara, wameanza mwaka huu, ambapo hilo somo litakuwepo ndani ya miaka 10 tangu mtoto anapokuwa anakwenda kuanza shule. Hongereni sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni serikali ambayo ni sikivu, ni serikali ambayo inajali. Lakini kwa kufanya hivi pamoja na mpango huu kwa ajili ya kufundisha, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alitoa fedha nyingi kwa ajili ya kuwafundisha hawa walimu ambao wapo ili waweze kufundisha kisasa namna gani ya ulipaji wa kodi za taifa hili la Tanzania. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameidhinisha zitangazwe ajira zingine 4,000 kwa ajili ya kwenda kufundisha somo hili la biashara. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo unaliongoza taifa hili la Tanzania, mama yetu huna baya, mama yetu ni mwema sana, mama wetu ni msikivu, mwenye upendo mkubwa, unajali. Lakini kwa namna hii ambapo serikali imelichukua hili, tunaamini kwamba miaka ya mbele kodi zitakuwa zinalipwa kwa hiari na sio kwa kuambiwa kwamba lazima utoe kodi, lazima utoe kodi. Mtu akijua kwamba muda huu umefika, natakiwa nikatoe kodi, atakwenda kwa hiari yake mwenyewe, kwa sababu atakuwa amepata elimu yeye mwenyewe amepata elimu ya kutosha. Kaka yangu Irumbu Gwangu Mwigulu Nchemba, hongera sana sana kwamba ulitenda kulisimamia hili ambapo nilikuomba sana na ukalifanyia kazi. Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia majukumu yako wakati wote, asikupungukie. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri jambo moja. Kabla ya kushauri, natamani niseme namna gani ambavyo tunakwenda kwenye taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele wa kutoa ajira mahala pengi, iwe kwa upande wa elimu, lakini ukienda TRA, ukienda sekta tofauti tofauti, ajira zipo. Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, unafanya mambo mema sana, mambo makubwa sana, lakini kulingana na jinsi ambavyo wahitimu wanakuwa ni wengi, unakuta nafasi zimetangazwa, inawezekana zikatangazwa aidha nafasi 9,000, lakini wanaokwenda kuomba nafasi hizo za kazi wanafika mpaka 50,000. Kwa hivyo wengi wanakuwa wamebaki, lakini hao wanaokuwa wamebaki wanajiongeza kwa maana kwamba wasajili kampuni za kwao ili waweze kufanya kazi na taasisi za kiserikali. Taasisi hizo za kiserikali masharti wanayoweka, wanaweka masharti magumu sana kwa vijana wanaokwenda kuanza ama kwa mtu yote anayekwenda kuanza biashara na taasisi za kiserikali, anakwama kwa sababu zifuatazo. Utakuta binti ama kijana amesajili kampuni yake, anakwenda kuomba kazi, maana kazi zote zinatangazwa kwenye NeST, wanafuata utaratibu huo, lakini vigezo vya kupata hiyo kazi vinakuwa ni vigumu mno. Utakuta anaambiwa kwamba sasa hivi, kwa sababu sasa hivi moja ya vigezo ili upate kazi hiyo uwe umewahi kufanya, wanakwambia lete bank statement ya miaka 3 nyuma. Huyu anayekwenda kuanza, kijana ambaye amejiongeza, anapataje hiyo bank statement ya biashara hiyo miaka 3 nyuma? Lakini pia anaambiwa kigezo kigumu kwamba kwenye akaunti yako kusipungue pesa kiasi cha shilingi milioni 100 mpaka milioni 200 na kuendelea. Huyu anayekwenda kuanza anapataje hiyo fedha, huo mtaji ambao anao huko umekaa umetulia, ili aweze kuendesha biashara yake? Kwa hivyo nilitamani sana kushauri serikali, ninaomba sana vigezo hivi kwenye taasisi hizo naomba muvipunguze, kwa sababu hata ambao wanaendelea kufanya kazi hizo sasa, wao walianza kwa vigezo vipi wakati wanaanza?
Walifanya fanyaje mpaka wakafanikiwa kuvuka vigezo hivyo kwamba wana milioni 200, wana milioni 100 kwenye akaunti zao? Waliwezaje kuwa na benki statement ya biashara hiyo kwa miaka mitatu nyuma? Ninaomba sana serikali mlitizame hili, mlione hili jambo kwamba mnatakiwa kupunguza sana, kupunguza masharti makali na magumu kwenye nafasi hizo za kazi za kitaasisi ambazo ni biashara za kwenye tenda. Sasa mwananchi huyu anashindwa kujikwamua kibiashara, kujikwamua kimsingi kwanza ili afanye kazi. Lakini pia serikali haijakaa mbali sana na wanawake. Imewaona wanawake upande wa TARURA, vikundi vya wanawake inatoa kazi, lakini pia kule nako kuna vigezo fulani ambavyo ni vigumu kidogo. Nilitamani wanawake hawa pia wapunguziwe masharti ya kupata kazi kwenye vikundi vyao ili waweze kufanikiwa kufanya kazi, wajikwamue shida mbalimbali na familia zao. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana, nachukua nafasi hii kumshukuru kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo ametuona wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi sana kwenye barabara ya njia nne ambayo nimekuwa nikiiomba mara nyingi, hata wabunge wa mkoa wa Mbeya wapo wamekwenda kuiomba hiyo barabara na sasa hivi barabara hiyo inakwenda kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa juzi tumepata misiba mizito sana. Kulitokea ajali mbaya sana. Ajali hiyo ilipoteza uhai wa wananchi 28 kwenye mteremko wa mlima Iwambi kutokea pale Mbalizi. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ule msiba tuliopata kule mkoa wa Mbeya hatukulia peke yetu, tulilia pamoja na yeye kwa sababu alihusika kwa sehemu mbalimbali, majeneza iwe kutoa fedha za rambirambi, lakini alikuwa anatoa kwa unyenyekevu mkubwa, na kwamba imemsikitisha sana kusikana kwamba hizo rambirambi hazifanani na gharama ya uhai wa mwanadamu. Alitoa kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa sababu umetujali sana wananchi wa Mbeya. Hukuacha, hukuishia hapo, bado ukatoa fedha kwa haraka zaidi ya bilioni 3.4 ili barabara ijengwe kwa haraka sana ya mchepuo kwenye mlima Iwambi pale, ili kuepusha ajali hizi ambapo unagharimu maisha mengi ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Tunakushukuru sana kwa fedha hizo ulizitoa, lakini bado kulingana na kwamba hizo barabara za mchepuo ni za muhimu sana, ukatoa fedha bilioni 7 ili barabara ya Mlima Nyoka ili iweze kujengwa kwa haraka, ili pia napo pale kuepusha ajali zisizokuwa na ulazima. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sana kwa namna ambavyo umeendelea kujali mkoa wetu wa mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote kwenye upande wa maendeleo. Kila mahali tunakopita kunapendeza, kuna ng'ara, kila mahali tunakopita miradi inakwenda inasonga mbele. Na sasa hivi hata Tukuyu mjini pale lile tenki la maji lile ambalo nilikuwa nikilisemea hapa Mheshimiwa Naibu Spika limekamilika, ni kwa sababu unatuwezesha kuleta fedha ili tukamilishe, wananchi wasiweze kuendelea kupata shida ya maji. Na sasa hivi inaenda kujazwa maji pale Tukuyu mjini na kata zake zote inakwenda kuwa ni historia shida ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ninashukuru sana sana wabunge wenzangu, waheshimiwa mawaziri, ninawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu kama ninavyojiombea mimi kwamba tuende na turudi tena hapa bungeni. Naamini Mwenyezi Mungu atakwenda kuturudisha ili tuweze kuwatumikia wananchi wa Tanzania, wananchi wa taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Ninaiunga mkono hoja bajeti hii, bajeti kuu ya serikali ninaiunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana kwa nafasi hii niliyoipata, na Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki bunge letu hili tukufu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.